Hello, hello, my people. It's MJ Show with your host Jennifer. So guys, hao walikataa akina Emma na Robby walikataa kabisa kurudisha vitu za watu and hata nyi mlijionea. So imebidi tuite daktari juu yetu ndo anaweza solve the issues. So tumeamua leo kumeet with the doctor tujue what next. So
Kijana, kwema. Wala hayo yote nimeweza kuzoea kijana, maana katika umri wangu ni mambo mengi nimeweza kuyaona.
Sasa hizi ni gani?
Ila kijana, nikueleze kwamba leo Jeni,
si Robby ulikataa kurudisha vitu.
Yote ni nini? Maana hizi drama zote ni nani kwanza? Wewe ni nani?
ninapozungumza weza kutulia.
Kwani wewe ni nani?
Okay, Jeni. Najua leo sijaja kama daktari Jeni, maana umeona begi langu nimelitia pembeni.
Ndio.
Nimekuja kama mzazi ili niwape usia kidogo, japo waweze kunielewa kidogo, ila wakati mwingine nikiweza kurejea, wakiweza kuniona hakutakuwepo huruma, ila ameweza kuonyesha dharau mapema.
Ndio.
Kwa hiyo kijana, wacha nikueleze kwamba naitwa Dr. Uteo, Daktari Uteo.
Wewe sijui ati daktari, daktari ama daktari.
Na Jeni analitambua, anaweza kueleza kazi yangu naifanya vipi.
Sasa nakutambua, mimi sikutambua.
Jeni, mpe usia kidogo kijana.
We Robby kataa kusikia la mkuu utavunjika guu.
Azeka kiburi. Mkuu mgani? Mkuu
Sisi
Ndiyo, ndiyo.
mgani ako hapa?
unakumbuka nikikwambia
Huyu asikiangi, achana na yeye.
Mkuu mgani? Mkuu mgani? Si useme.
Robby, it's better you respect. Unajua ukimdisrespect itakula kwako.
Respect nani? Ati kijana, ameniita kijana, mimi ni kijana wake. Ana watoto. Mzee.
Kiburi.
Kijana.
Naona pesa.
Kiburi, si kiburi, si kiburi. Hapa hivi ni mtu tu mind business yake. Sasa huyu mzee mimi anasema
Sina
Okay, Robby.
daktari.
business yetu tuna mind hapa.
Madaktari unajua mali madaktari wako hospitali.
Robby, I tried you.
Anafanya nini hapa?
Robby, nilitry kukuongelesha nilikuwa na Emma urudishe properties.
Eh? Nikakataa.
Anything ya nani hii urudishe.
Nikakataa.
But nyinyi wote mlikuwa like amwezi rudisha.
Ni ukweli. Sasa nirudishe nini?
Sasa that's why tumeita daktari juu hatuwezi si wenyewe.
Madaktari wanakuanga wapi?
So
Hospitali ama wanakujanga hapa kufanya nini?
utajua.
Jennifer, una waste energy. Huyu hawezi sikia, hawezi.
Mimi siwezi sikia, ushaambiwa na sisikii.
Ako na kiburi na hana.
Robby, una disrespect daktari.
Daktari yupi? Mimi naona daktari mahali.
Wow, utapata tu chanjo yako.
Kijana, labda ndiposa nimeweza kuja nikueleze kwamba sijataka niweze kuja, maana na vifaa vyangu labda ningeweza kukuadhibu, ila leo sipo kwa ajili ya hiyo kijana, niko kwa ajili ya mazungumzo. Maana mimi nampa mtu nafasi ya kwanza aweze kujieleza, nampa wakati mchache wa kuweza kujifikiria, ndiposa nikianza kazi yangu kijana, tusiweze kulamiana katika njia nyingine kijana.
Mimi hata sijui ni nini tunashinda hapa hivi.
Kwako msichana, kwema,
Ongea masaa, ongea time jo.
hali vipi?
Time.
Sina neno,
Msichana anazungumza.
sina neno.
Hapa nimeweza kuwaita kwamba mweze kurejesha vitu vya wenyewe, na kama iwapo kuna vitu vyako utaweza kupewa pia vitu vyako. Kama mna ganya utaweza kupewa vitu vyako, ila kama hamna utaweza kurudisha vitu vya wenyewe, sivyo?
Vitu gani hivyo nafaa kurudisha? Kama ni nyumba nimeshawaachia. Vitu gani vingine nafaa kuregesha?
Kuna baadhi ya vitu unapaswa uweze kurejesha. Kisha kijana, bado na vitu ambavyo unapaswa kumpa Stacy.
Wewe zeeka pole pole. Mimi hata sijui kwa nini niko hapa. Usiniguze mzee.
Ni vitu gani hivyo ninavyo
Usiniguze.
Kuna vitu ambavyo unapaswa kumpa yule msichana kijana,
vya wenyewe?
Vitu gani? Alikwambia alinipea nini yenye anataka nimrudishie?
pasipo kujua, pasipo kunieleza, naweza kuona, maana mambo yote yapo hapa kijana.
Daktari, wewe ni daktari, nimesikia umejiita daktari ama sijui nani. Ngoja, nimesikia sijui umejiita daktari ama sijui nani. So daktari, magonjwa, Stacy. Juu mimi najua daktari ana relate na magonjwa na hospitali. Hapa tuko hospitali na hakuna mtu mgonjwa hapa.
Kijana,
Sasa huyu anadiligi na watu kama
So
wala
wewe.
Watu kama mimi, kwani umesikia mimi ni mgonjwa ama umesikia mimi Umesikia mimi nataka counseling?
Ah, you're not sick, but Mbona unakataa na vitu za watu like?
Si ati nakataa na vitu za watu, mimi sikunyang'anya mtu kitu. Ama ulisikia mali nilinyang'anya mtu kitu?
Na vile nilikupea, si urudishe tu.
Sasa like ulinipatia nini? Pesa, si ndio? Ama ulinipea nini yenye unataka?
Unajisikiza?
Sinajisikiza obvious juu naongea. Mimi ndo najiongea. Najiongea. Hadi mama mlete mtu sijui hapa, sijui ni mzee mgani mmeshinda mmerogota huko. Unakuja kuniambia hapa sijui ati daktari viteo ama vituko ama vite.
Nema, uko ready kurudisha vitu za Rua?
Vitu gani hizo nafaa kuregesha? Kama ni nyumba nilishawachia.
Okay, anasema kuna documents zenye uko nazo.
Documents za nini?
Sasa kuna documents uko nazo.
Documents gani za nini?
Jeni, Jeni,
Sijui za how fulani kwa mnajenga.
Is it registered under my name or under his name?
Jeni.
Where are the documents?
I have them.
Are you ready to give it to them?
It is under my name, not under their name.
Your name?
Yes, under my name.
Like unajua vitu wanashinda wana claim, mimi hata sijui ni nini. Kama ni pesa, hainanga legal ownership ya pesa iko kweli. Ati hii pesa tu ni yangu peke yangu, like it's meant for me. Naweza enda pale court niseme yenyewe ndio hii evidence, hii pesa iko na jina yangu. Iko kweli? Sasa like kama kuna kitu wanaona tuko nayo yenye ni yao, legally waende mbele wa claim hizo vitu, sio kutuletea hapa daktari, sijui daktari ama nani. Mi kwanza like mi si acknowledge kama daktari. Huyu ni mzee tu mmerogota, like this
Unajua kijana.
But you guys, why can't you just be nice and take back
Kijana.
Ati be nice. Be nice to who?
other people's properties?
Kijana.
And why?
Nilitoka kwa nyumba,
Just give them back their properties na issue yote itakuwa imesorted. Like what they want is their thing.
nilitoka kwa nyumba, nilitoka kwa nyumba nikawaachia nyumba. I left the house. I'm no longer in that house. So I don't know which other property.
Unajua mwenye mali angeweza kuwepo, lakini ila aliweza kuomba ruhusa Jeni.
Which other property are they talking about?
Okay, like the documents. Actually the document ndo the most important thing yenye nani anazitaka. Na Rua hizo ndo anataka kuwa na sister yake Stacy.
Like nyinyi like acha nikwambie.
Why should I hand over documents that are under my name and not under their name?
But the money belongs the money yenye ilitumika kuinvest the projects zilikuwa za nani hii?
So wanataka pesa ama wanataka nini?
Za Rua.
Unajua mimi hadi siwaelewi. Hii conversation yote mimi sielewi.
But sasa like the whole thing sasa ni kama venye unasema Stacy alikuwa anakupatia do unafanyia kitu fulani.
Mnataka nini? Alafu anataka hizo do ama anataka kitu nilifanyia?
So it means then the things belongs to Stacy.
Wakwe straightforward, ni nini wanataka?
No, they are
Wanataka pesa ama ni nini wanataka?
wanataka vitu ilitumika.
Okay, yeye anataka tu documents za ile nyumba na anything. Vitu yote project zote zenye mmenini naye anazitaka.
I'm sorry, but I can't I'm sorry, I'm very sorry, but I can't hand over any documents.
Ni Kiswahili uelewi ama ni Kizungu nakuelezea?
Why? Mbona unakataa na vitu za watu, Emma?
Vitu za watu gani?
Si ni za Rua.
Si nilishatoka kwa nyumba? Vitu gani za Rua zingine niko nazo?
But the house ye mlikuwa mnajenga na yeye.
That time yenye tumekuwa na Rua, my mental health, was it not paying for that? Was it not paying for that?
Well, Stacy, don't worry, you get everything back.
Ama I was just there for free.
Daktari, just take over this one.
Unajua Jeni, kitu moja ambacho kipo, mwenye mali mwenyewe hayupo, ila tuliweza kuzungumza naye akanieleza kwamba kuna mahali ameenda kwa ajili ya kazi, kuangaliza kazi zake nyingine, maana ni mtu wa mishemishe. Na nikaweza kumwelewa katika hilo, ila nilieleza akipata nasi ataweza kuja, atakuwepo, ila kwako kijana na msichana, mimi leo nimekuja kwa ajili ya kuweza kuzungumza nami kwa njia ya upole sana. Niliposema hapo mwanzoni, nawapa nafasi, napenda kuwapa watu nafasi ya kwanza, na ndiposa nimeweza, ili nisionekane mimi ni mbaya, maana mimi ni binadamu, na nimewapa nafasi ya kuweza kuzungumza na kujifikiria na kurudisha mali ya wenyewe.
Unajua mimi hadi nashangaa niko hapa nafanya nini?
So daktari, tutafanya aje juu hawa wamekataa na vitu zao, wamekataa na vitu za watu.
Nashangaa niko hapa nafanya nini? Nakaa niko hapa nimekaa chini nina waste time yangu nasikiza vitu za ujinga sana.
Kijana, wakati wako utaweza kuadia.
Mimi hakuna kenye unaniambia bana.
Mahali kuna kiburi, natumia kiburi kijana, na mahali kuna huruma, huruma itaweza kutumika.
Hakuna. Hakuna cha kiburi. Mimi kenye najaribu tu kusema, mimi kenye najaribu kusema ni ukweli. Mimi kenye najaribu kusema ni ukweli. Daktari pia unakuja hapa sijui ni daktari ama nini. Mimi hadi nimekwambia mimi siku acknowledge card.
Daktari umevaa
Haina shida, haina shida kijana.
Unataka aje daktari?
Hamna tatizo.
Sema kenye unataka basi. Daktari, sema kenye unataka.
Hamna tatizo kijana, hamna tatizo.
Ulikuwa umekuja kufanya nini?
Tena na kiburi.
Nimekuja hapa kwa lengo moja kijana.
Wa?
Aya, ongea kenye imekuleta.
Sawa sawa.
Aya, ongea haraka basi.
Na wala kijana usiweze kuniudhi, maana wewe bado
Juu hata mimi sijakuelewa. Wewe fanya kenye unafanya.
Na sasa Robby
mtoto mchanga, bado wewe
Sikuudhi mimi.
utapiga kifua saizi, but at long
ni mtoto mdogo kijana.
Hakuna, hakuna cheki.
last utakuwa unaumia.
Mimi kenye naweza kuambia hata wewe imefika mahali hata wewe pia hakuna kitu utaniambia.
Kijana wewe, wewe ni rika ya mjukuu,
But do you know you have to bring back the vitu za Stacy?
Hakuna, hakuna.
wewe ni rika ya mtoto wa mtoto wangu kijana.
Mimi hata nashindwa. Sijui ni kwa nini nimekaribiana na hii shaitani.
Sawa kijana.
Acha tu nikwambie kitu moja. Eh? Huyu mzee, unaona huyu?
Kijana, weza kuwa na heshima kijana.
Si ni wewe umemleta huyu?
Sawa sawa kijana.
Mimi hakuna kitu anaweza niambia.
Robby, unajisikiza?
Weza kuwa na heshima kijana.
Hakuna.
Robby, you know I'm trying to help you.
Hakuna kitu anaweza niambia. Hakuna kitu anaweza niambia.
Mimi last nitakuwa na kuangalia ukisuffer, imagine I'll be here looking at
Ai, hakuna.
Kijana,
you.
By then nikuulize, are you a Christian or a Muslim?
kijana,
Imagine as you can see I'm a Christian.
Alafu huyu ni nani? Huyu ni Christian ama ni Muslim?
kijana,
Who is this by the way?
kijana.
Who is this? Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Robby.
You are a Christian.
Robby, unajisikiza?
Huyu ni nani?
Acha nikuulize tena, unajisikiza?
Hapo mimi najisikiza. Umesema vizuri you are a Christian. Huyu ni nani?
It's a doctor.
Na huyu daktari ni Mkristo ama Muislamu?
Mi kitu tu naweza kuadvise kitu moja. Before anything, just give respect to the doctor.
Unaona sasa advice yako weka tunayo. Mi like sitaki advice, mi usini advice, mi sitaki advice ya mtu.
Imagine this someone mwenye
Sitaki advice ya mtu.
si ati anatumia nguvu za giza ama nini ama nini. Bado pia ana believe in God.
Alafu ni nini like believe God mgani?
Pia ana believe in God.
God mgani?
So what I can tell you, just give respect to the
Ah, kijana.
Lakini ana believe nani?
doctor and
Mi sitaki kujua
Kijana,
mi tunaweza kuambia tumpatie tu
ana believe kwa nini.
kijana,
respect yake. Juu at long last you'll suffer.
Hiyo respect ajipee. Hiyo respect ajipee.
kijana.
You'll suffer, Robby.
Hapana. Hiyo respect ajipee.
Robby, I'm telling you before
Nikisafa
Kijana,
anything
cheki.
nimeweza kukueleza
happens.
Jennifer, why are you so much on the
nimeweza kukueleza kwamba kijana,
Okay, I'm trying to protect Robby.
whatever is called saint?
I know what will happen
nimeweza kukueleza
Kuna like mi sitaki
next.
kwamba kijana,
protection yenu. Mi hadi sijui ni nini mko hapa.
So meaning that this is something that you usually do. This is something that you usually do.
Cheki.
Jennifer,
Unaona mali, unaona
Is that what you're trying to say?
waulize tu kama
kijana,
cheki we.
wanarudisha ama warudishi.
Unaona
Okay, our point is, are you giving us back the documents or no?
hakuna hakuna mi kenye nakwambia mali imefika. Unaona hii meeting yenu.
Kwani Robby ulidanganya leo ukate pia na
Unaona mali imefika. Wewe na huyu sijui ni nani huyu.
Kijana, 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 kwa mara ya mwisho kijana, kijana, utaja lia
Huyu hakuna kitu anaweza niambia. Tafuta daktari mwingine sawa?
Robby, are you listening to yourself?
kijana.
Like utabaki hapo umekaa unasikiza hizi upuzi zao ama
Kijana, nimekueleza kwamba sijaja kwa ubaya kijana.
tunaweza enda tu mind business yetu tupige. Nyinyi shindeni hapo. Nyinyi shindeni.
Unaona jinsi ambavyo umeelekea namna hiyo, utaja nitafuta kijana.
Shindeni hapo.
Wa?
Weza kuachana na wao, wale usiwe na shaka, wataweza kuja wenyewe.
Guys, asiyesikia la mkuu huvunjika guu. I can't warn them again. Nimeongelesha wamekataa kusikia. I can't force them to be obedient. It is very difficult to force someone to be obedient, by the way.
Ah,
Then so we
Jeni, kitu moja mimi hupenda sana kuwapa watu nafasi, wala nimeweza kuwapa nafasi, ila wajaweza kutekeleza yale mambo ambayo wanapaswa kuweza kuyatekeleza, ila kwa wakati mwingine sitaaja na huruma tena, maana mara ya kwanza nawapa watu huruma, mara ya pili naja na kiburi chao, kisha tunafanya kazi sote, kiburi ikiwepo ikitutawala, sivyo?
Ndivyo. Mi daktari tu kitu moja naomba usaidie Turua na Stacy wapate vitu zao.
Wachana na waweze kwenda. Wala wasiwe na shaka kijana, tumeshazungumza na alikuwa ameweza kushikana, ila ameniambia ataweza kuwapo na tutaweza kuzungumza zaidi. Hilo sina shaka nalo, na nimeweza kumsamea kwa yale ambayo aliweza kupata adhabu yake, lakini tumeshalimaliza hilo, wala msiwe na shaka katika hilo.
Asante daktari, najua kwamba utatusaidia, utatuangusha na natumai utatushika mkono and tutasaidia kina Stacy na Rua.
Ndiyo, ndiyo.
Yeah.
Kweli kweli.
So guys, we tumetry our best to talk to these guys but wamekataa kusikia. So next wakipunishiwa, so unaona it's not our fault, ni their fault. Wenyewe ndo wamejitakia kupunishwa. So guys, let's meet. Acha tutajua what to do next. Tutajua what to do next. Like, but one thing, tuta make sure Rua na Stacy get back their things. That's the fact. Yo, they can't change. Hata wakuwa na kiburi aje, they can't change that fact. So guys, I love you so much and I know you love me too. Na naomba mzidi kunisupport. Msisahau kupress that bell. Just show each other bell, not each other bells, guy, each other love, guy. Mtuoneshe love, Na mimi ndawapenda tu zaidi. Nawapenda tu zaidi juu mnani support. Sawa? To grow pamoja. Thank you. Stacy, don't worry. Everything gonna be fine. Sawa? Usijali. Kama ni properties, you'll get back your properties.
Jeni, mtaweza kunikuta kule.
Asante sana daktari. May God bless you. So,